Yes, tumeiona game imeisha, tumepata pointi 1 kwa goli 1 la mwishoni kabisa. Umeonaje game ya leo?
Game kiufupi ilikuwa ngumu, game ilikuwa tough, japokuwa mchezo ulikuwa wa kawaida, mchezo ulikuwa wa kawaida sana. Kwa hiyo ila tu watu wamekosa mbinu za kupambania mchezo, yani za kupambania goli. Sisi Yanga tulizidiwa tu kwenye kutafuta goli, lakini tulikuwa na viungo pale walifeli. Kwa hiyo mwisho wa siku game ndio ilivyokuwa hivyo.
Yes, unaonaje matumaini ya kufuzu katika hatua, nafikiri na tunaelekea hatua ya robo finali tukitoka hapa eh?
Ya tunaelekea no, tukitoka hapa tunaenda robo finali.
Unaonaje kwamba tuna pointi 1, mwenzetu ana pointi 2.
2. Ya sisi tunaburuza mkia, tuna pointi 1 na goli 1.
Nafikiri sisi ndio tunaburuza mkia.
Hiyo sio mbaya, uwezekano wa kuvuka kwenda robo upo kama endapo tutaendelea kujikaza na kutafuta pointi 3 tena nyumbani za TP Mazembe tutakuwa na 4, alafu tukimfunga tena Mwarabu hapa nyumbani nadhani tutakuwa na 7 uhakika.
Kwa sasa hivi tumebakiza game ngapi? Game tatu nafikiri.
Yeah.
Tumebakiza game tatu. Tuna game ya muhimu.
Muhimu, game tatu muhimu.
Hizi game kwa tathmini hivi ni nani ambaye ana pointi nyingi kwenye kundi letu?
Mpaka sasa hivi mwenye pointi nyingi ni Mwarabu. Mwarabu no, mwenye pointi nyingi ni Al Hilal.
Ambaye ana pointi 4 bila shaka.
Mwenye pointi nyingi ni Al Hilal, kisha ana pointi 6, kisha anafuata Mwarabu ana pointi MC Alger ana pointi 4, kisha anafuata TP Mazembe ana pointi 2, then Yanga
Ambaye ana pointi 6 au 4. Sasa sisi unaonaje tuna uwezo wa kupindua huo mkeka? Ina maana tunatakiwa tushinde katika michezo almost yote ambayo imebaki.
mitatu yote iliyobakia. Uwezekano huo upo kwa sababu ni mpira. Endapo tutabadilika, tutaendelea kusoma mchezo na tukifanya vizuri nyumbani, tukiendelea mchezo unatakiwa uchezwe kwa nidhamu sana ili tuweze kufuzu. Tofauti na hapo tutapoteza, tutarudi nyumbani.
Yes, unamshauri nini kocha Sidro Mavic katika kukipanga kikosi chake? Na leo umeona kuna mabadiliko aliyafanya. Hebu elezea yale mabadiliko aliyofanya ili mtazamaji aweze kujua.
Leo kidogo amejitahidi mabadiliko. Mwanzoni sikuelewa, alianza na baadhi ya wachezaji wawili muhimu nje, mfano Aziz Ki, Chama walikuwa nje, Mzize alikuwa nje, na baadhi ya wachezaji muhimu, lakini baadaye mimi nilikuwa ninajua mbinu zake ni kusoma mchezo ili wale wengine waingie, na kweli amefanikiwa kwenye hilo, japokuwa dakika za mwisho tumekuja kuscore goli moja.
Goli alifunga nani?
Goli alifunga Prince Mpumelelo Dube.
Alifunga katika harakati zipi? Unaweza kaelezea kidogo?
Okay, alifunga baada ya Mzize kushoot golini. Kipa alipotema basi Prince Mpumelelo akaamua kusahihisha makosa.
Yes, goli la Yanga lililofungwa inaonekana ni kama goli ambalo lilikuwa lina utata kidogo labda. Au lilionaje ile goli? Lilikuwa limeingia au ilikuwaje? Mimi niliona kama ni goli lilikuwa lina utata kidogo.
Ya, lile goli lilikuwa na utata. Mimi mwenyewe sikuamini kwamba linaweza kuwa goli, lakini baadaye wameonyesha likawa ni reality. Lakini sisi wenyewe tunakumbuka msimu uliopita tulicheza na robo finali tulicheza na wale watu wa South Africa Mamelodi Sundowns, tulifunga goli kama ile ambayo alishuti Aziz Ki, lakini baadaye walilikataa. Sasa ila hili limekubalika, lakini ndio mchezo.
Ndio mchezo wa mpira na imetupa motisha. Umeonaje? Na kwa takwimu zinaonyesha kwamba tumewazidi mchezo katika kimchezo tumewazidi. Umeionaje hiyo?
Ndio maana nikasema Yanga wamecheza mpira, ila tu kwenye kutafuta njia za kutafuta magoli ndio ilikuwa ni ngumu, ila mpira Yanga wamemiliki.
Yes, tupe neno la mwisho kuelekea gemu ya kesho. Kuna gemu ya mtani ambaye nafikiri atacheza na wenzake huko anaochezaga nao.
Ya mtani nadhani atacheza hapa Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa.
Yeah.
Ya game haitakuwa rahisi. Game haitakuwa rahisi kwa sababu yule Mwarabu sio mbaya. Na game haitakuwa rahisi, na sisi pia tunaombea heri wafanye vizuri pale ambapo itabidi, kwa sababu nadhani.
Asante sana na pongezi sana kwa kazi ambayo Yanga imeifanya. Naona imerudisha hamasa kwa washabiki wake. Naona mlipoteza kabisa matumaini, lakini sasa amerudi matumaini.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Hii ni Comrade Ali Maftah TV. Hebu waambie watu wa subscribe channel.
Ya usiache kusubscribe katika channel ya Comrade Ali Maftah TV. Kazi iendelee.
Na sasa tumeanza programu ya kuwa tunaleta live ya soka katika banda la mabanda ya mitaani. Unaonaje hiyo programu?
Ya ni programu nzuri. Ni programu nzuri ambapo pia baadhi ya TV waga zinawakaribia watu ambao wako mbali kwenye mabanda. Hiyo ni nzuri.
Asante sana.
Asante.